Wananchi hawa wanafanya kazi ya kuchimba na kufukia takriban kilomita 40. Sasa hizo ni nyingi sana, na miradi hii ni miradi ambayo ina gharama kubwa. Hapa tu kwa mfano Dutumi zaidi ya shilingi milioni 500 zimetolewa na wafadhili. Lakini tunasisitiza wananchi lazima tujitokeze. Ni lazima kwa sababu tunahitaji maji. Mwisho wa siku tunazungumzia masuala ya afya, tunazungumzia masuala ya maendeleo, tunazungumzia masuala ya maisha yetu, lakini hatuwezi kutenganisha na maji.
Na kwenye wilaya yetu wametufanyia kazi kwenye miradi mitatu ya Ngerengere ambao mradi huo umeshakamilika, tuko kwenye hatua ya matazamio. Sinyaulime mradi huo pia umekamilika hatua ya matazamio, na sasa tuko kwenye mradi wa Dutumi ambao utegemea kukamilika mwezi Disemba mwaka jana 2020, na kwa sababu ya sababu hapa na pale tume extend muda, kwa hiyo tunategemea tumalize mwezi huu. Na mradi huu kwa sababu unatumia nguvu za jamii kwenye kuchimba mitaro, kulaza mabomba na kufukia. Kwa hiyo tumeungana nao wanajamii ili tuweze kukamilisha hii kazi kwa haraka.
Mkandarasi alitakiwa awe amemaliza utekelezaji wake tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2020, lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo anatarajiwa kumaliza kazi katikati ya wiki ijayo ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa pili.
Sasa sisi kina mama tulikuwa tunateseka sana kwa kutafuta maji. Tunakuwa muda wa kujitafutia biashara ndogo ndogo tunashindwa kwa ajili ya muda mrefu kutafuta nini? Maji. Lakini kwa serikali ya Mheshimiwa Magufuli ya awamu ya 5 tunaishukuru sana sana kwa kutuletea mradi huu.
Pate labda eneo la Gombo lile bwawa la kule ndiko sema ambako tunapatia maji. Toka 84 mpaka leo.